Wanted, bingwa uzito wa juu bwana. Mapema kabisa nimetoka mbali, nimetumia huku 15,000 kufika huku kwa ajili yako bwana. Nyumba uliahidi bwana, kama Young Africans akipata hata sare, lakini amekufunga. Alisema ufungwi mara mbili, alikufunga raundi ya kwanza akakupiga chuma 5-1, jana 2-1, umefungwa mara mbili mfululizo na mtani wako. Una kitu gani cha kusema? Nyumba ya watu bwana, wamenituma wamesema wanataka nyumba.
Kwanza mara nyingi huwa nikiongea lazima nitimize. Mi sio mwoga blaza, nilikwambia. Mi sio mwoga, nimepoteza nyumba jana, vitu vya kawaida, na sio tu nyumba. Nimepoteza pia 500,000 za Kitanzania.
500,000 ya nini?
Nilibetia Simba. Nilibetia Simba. Alikuwa na odds kama ya 4 hivi na 10, nikatia pale 500,000, ulikuwa mzigo wa kutosha. Kwa hiyo sijapoteza nyumba tu peke yake, nimepoteza pia na fedha. Lakini kuhusu Yanga kumfunga Simba mara mbili ni drama tu za mpira. Kwa sababu nimekuja kuona clip kabla ya mechi, mtu anasema kwamba mechi hii tutawapa wazee. Sasa najiuliza wale wazee wa Yanga kwenye kile kikosi wana nafasi gani? Kwa hiyo nikaelewa tu kwamba huu ni ubabaishaji na ndinginya ndinginya tu ambazo zipo, lakini hii haimaanishi kwamba mimi nisiipende Simba, na hii haimaanishi kwamba Yanga ni bora. Yanga si bora, anaifunga Simba kwa kubahatisha. Narudia tena, Yanga Na yani Kiswahili.
Kwa kubahatisha?
Yesaya Dede nisikilize. Umenielewa? Yaani mimi nazungumza sio nakutania, kwa kubahatisha, sio kwa ubora. Ukiangalia hata jana mpira, si tumecheza mpira vizuri tu, lakini kuna wachezaji
Kubahatisha vipi na nyumba umetoa?
Sasa si niliweka ahadi.
Wamefanya nyumba yako inaondoka hiyo.
Sawa, ni mapenzi, lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi niache kushabikia Simba. Bazo, unajua ukiwa umempenda mwanamke umempenda tu. Umeelewa? Watu wanaweza kukuuliza mbona unaishi na huyu mwanamke mbaya? Wewe ndio unajua uzuri. Uzuri sio wa nje, uzuri upo ndani. Mimi naipenda Simba kutoka ndani. Nimepoteza vitu kwa ajili ya Simba, haimaanishi nisiipende Simba. Ni mpito tu.
Kupoteza vitu haikumi.
Hainiumi, ni vitu vya kawaida. Lakini turudi sasa tuzungumze ukweli kwamba ifikie sehemu wachezaji watambue thamani ya mashabiki. Ifikie mahali wachezaji waumie kwa ajili yetu sisi.
Lakini uwezo umefikia pale, yani wamejitoa mpaka mwisho, akina Saido wamecheza mpaka mwisho, akina Chama, lakini nyinyi mnaona kwamba kama wanafanya makusudi.
Kucheza mpaka mwisho, si tunataka mtu jasho limwagike tuone. Hatujakataa jana mpira at least umechezwa, tumeona mpira uliochezwa. Lakini ukiangalia baadhi ya wachezaji nafikiri wanataka kujiona wao ni wakubwa zaidi kuliko Simba. Ukimwangalia hata Inonga, ile rafu aliyochezewa sio ya kumfanya atoke nje kwenye dabi kubwa kama ile. Ilimtakiwa akomae, aonyeshe uwezo wake mpaka mwisho. Alituhujumu. Alituhujumu, na sio tu yeye, inawezekana yani nikasema watu walihujumu pia. Unajua kitu ambacho Yanga walikuwa nakitaka waweke rekodi ni kuwafunga Simba mara mbili katika nyakati hizo. Walishaifanya nyuma huko. Lakini pia nimeshangaa mimi jana kuona kwamba yani anawezaje Simba akafungwa mara mbili. Na uangalia mpira, watu wameuangalia mpira pale.
Lakini si tu, mimi tangu kabla mchezo hujafanyika nilikueleza wazi, kwa maana ukiangalia performance ya Young Africans current wameonekana kuwa bora. Kuelekea katika huu mchezo nyinyi mlikuwa mjapata matokeo yote ya ushindi. Sasa unashangaa nini?
Performance gani Saya Dede? Performance ya kawaida. Performance gani? Umenielewa? Kocha tu alishindwa kucheza karata zake vizuri, na hao walizunguka upande wa pili huko ambao mechi waliwapa wazee. Wewe ukifuatilia wanavyoongea Yanga unawaelewa kwamba kuna kitu wanatuwini nje ya pitch. Ndio kilichokuwepo. Lakini Yanga ni timu ya kawaida blaza. Yaani timu ya kawaida ya kawaida ya kawaida. Sema tu wanashinda kimipango, ni timu ya kawaida. Tumia neno kawaida.
Kimipango unamaanisha nini?
Sasa wewe ushaona dabi inachezwa, timu wanapewa wazee. Nimekuuliza wazee wanacheza namba ngapi?
Maana wanazidi mipango, basi nyinyi mipango hamna.
Tunakubali mipango hatuna. Na pale kama watu wanaona vipi watu pishe, na hii ndio inaopelekea mpaka mwisho wa siku msemaji wetu watu wanashindwa kumuelewa, kwa sababu anashindwa kuweka uwazi wa kitu ulivyo, anang'ang'ania kwenye vitu ambavyo viko na vinaonekana, na hii inampa nyakati ngumu sana. Mimi nimepoteza nyumba, yeye aliahidi kwamba atajiuzuru. Nafikiri nafasi sahihi na yeye akajiuzuru tu. Yaani pale Simba Ahmed Ally alizungumza kwamba atajiuzuru.
Nani alisema atajiuzuru?
Ajiuzuru kwa sababu katulisha sana matango poli. Basi mimi naweka 500,000 zinapotea, napoteza nyumba mimi.
Kwanza usimtie hasira Usimtie hasira bwana.
Bwana, ngoja kwanza. Kwa nini sasa?
Nimepoteza nyumba blaza.
Huu mchezo unahitaji hasira.
Nimepoteza 500,000 mimi.
Huu mchezo unahitaji hasira.
Hauhitaji hasira, lakini sinalisha matango pori na kina Ahmed Ally na kuwepo juu. Sasa nishapoteza nyumba huko nilipo huko. Sasa viongozi wetu kwamba kiongozi ambaye hawezi kuisaidia timu kiongozi gani basi?
Lakini ngoja bwana, mchezo unahitaji hasira.
Ndio wanasikiliza.
Mbona umeonekana leo kumind sana?
Mama nimepoteza vitu vingi. Mimi anarudishia nani? Anarudishia nani? Viongozi ambao hawathamini nani anarudishia? Shapoteza 500,000, familia yangu inalala njaa kwa ajili ya Simba.
Lakini uone wakati unaweka?
Sio, nilikuwa naiamini. Gaza Simba ushawahi kumwona amekuwa mnyonge. Si ndio nashangaa huyu Simba wa wapi? Yaani huyu Simba wa wapi huyu? Watu hawatu Sio amelowana.
Simba amelowana na mvua.
Yaani nikwambie Simba sio mbovu. Umeelewa? Ubovu ni wachezaji. Angekuwa mbovu Simba asingekuwa na mataji yote yale pale. Bosi anatoa hela, alafu pia natumia nafasi hii kumwambia bosi asikae nyuma. Kama alikuwa anataka kutuadhibu inatosha. Umenielewa? Yaani kama alikuwa anataka kutuadhibu atufundishe, popote pale Mo alipo asikilize, inatosha. Tunapoteza vitu, tunaingia kwenye gharama kubwa, tunaingia kwenye umaskini, lakini pamoja na yote nitakufa na Simba. Blaza niache leo, ushatoa sana.
Nyombo
Mimi nishakabidhi kila kitu bwana blaza, mimi mbaya leo.
Hati. Inabidi makabidhiano ya hati tuwepo.
Hivi nikwambie bro. Yaani leo niko tofauti, umenielewa? Leo niko tofauti ndio unavyonijua.
Mbona unanitisha sasa? Yaani
Nishapoteza mimi, nishapoteza vitu kwa ajili ya Simba.
Ulikuwa hujui kama kuna Stephane Aziz Ki ambaye katika kila mechi ya dabi anawafunga.
Nani kufunga kitu gani bwana?
Kila mchezo wa dabi anawafunga.
Yeye kashinda lile goli kamzidi maarifa tu Hussein Kazi pale. Lakini angekuwepo Inonga ange clear. Anaogopaje mechi na bado anachezea Simba?
Inonga aliogopa.
Sasa si ndo maana yake kajifanya kaumia. Aliogopa, alijua tu kwamba huu msiba. Tunataka wachezaji ambao watafia Simba. Niache bwana, wewe Isaya, niache mwanangu.
Kwa hiyo sasa ngoja Mara moja tu, mara moja.
Niache mwanangu. Niache mwanangu.
Kwa hiyo lakini huu mchezo unahitaji hasira. Mbona unatambaga sana King Desamo?
Wewe niache. Na natamba bado Simba nzuri.
Bingwa uzito wa juu.
Ndio bingwa uzito wa juu.
Bwana, watu wanalisakama sana tumbo lako mashabiki wa Yanga.
Kwanza nikwambie kitu.
Tumeona kwenye comment wanasema bwana huyo bwana akili zimekaa kwenye kitambi.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, umeongea kitu cha msingi sana. Umeelewa? Magenius wote duniani lazima wana kitambi.
Magenius
Genius yoyote. Kama umiliki kitambi, genius unaotoa wapi? Genius vitu vigumu lazima uwe na kitambi.
Kugundua vitu maana.
Sasa huu mwili wa hela.
Siri gani ya kugundua vitu na kitambi?
Yaani kwanza unapovumbua kitu ndo Mungu anakupa uwezo wa kuhifadhi. Kitambi kinahifadhi mambo makubwa. Sasa wewe uwezo wako tu kula portion moja, mimi nakula zaidi ya portion nne, namiliki uzito kilo 110. Lazima niwe genius. Na ndio maana pamoja na magumu ya Simba, lakini nakwambia blaza, Simba bonge la Kwenye Simba.
Wewe umegundua nini sasa? Yaani wewe umesema magenius wanagundua kitu. Kwa hiyo wewe genius wako umegundua nini?
Yaani nimegundua ndani ya Simba kuna watu wamechoka. Ndio genius wangu. Pamoja na ubaya wote wa Simba, kuna watu wamechoka afu watu hawafiti. Sasa nikwambie leo niache leo na siku mbaya.
Walochoka na ya kumalizia tu, walochoka na ambao hawafiti timu.
Hawafiti timu, si unataka watu timu?
Wakina nani sasa ndio wataje?
Si wachezaji, kwani watu gani?
Wachezaji gani sasa?
Wote yuko mtu kama Saido, mlango alioingilia ndio mlango wa kutokea. Huyo mwenyewe Inonga, dirisha alioingilia ndio dirisha la kutokea. Ukina Shifoni Malondi sijui toa, yani piga pale chini kama wachezaji. Yani mimi nakwambia pale kwenye wale wachezaji wa kigeni pale, kwa hapa tulipo sijamuona mtu yote wa kubaki pale.
Hata mmoja.
Oya Isaya,
Fabrice Luamba Ngoma midfield teacher.
Sikiliza nikwambie. Sasa kama mtu game inamshinda na anatoka, maana yake si lazima awe na mbadala. Au umetumwa nini na Yanga?
Ngoma game
Umetumwa nini na Yanga mwanangu?
Hapana.
Umetumwa na Yanga.
Tunazungumza football.
Nataka kulipa kesi.
Hamna, tuna enjoy football.
Nataka kulipa kesi na
Tuna enjoy football.
Niache mwanangu. Mimi nikikupiga kikombe kimoja unyanyuki.
Oh. Bwana, mchezo unahitaji hasira lakini bingwa uzito wa juu. Bana, ni King Desamo, mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye unamuona bwana leo amemind sana. Bwana, mpira huu watu wanaupenda sana mpaka wana mind. Bwana, nataka nipige hata kikombe na mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Bwana, mchezo wa Kariakoo Derby ambao umetamatika jana, kama unavyofahamu matokeo yalikuwa ni 2-1, mwenyeji Young Africans akiondoka na ushindi wa mabao 2-1, mchezo ambao umetamatika pale katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na unawapa faida sasa Young Africans kuwa na uongozi wa pointi 6 mbele ya mtani wao Simba Sports Club. Simba bwana bado wana Kipengele mbele cha kukutana na Azam. Mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, muito obrigado. Tumsifu Yesu Kristo.